Mimi sikutegemea kama utafika mwenyewe mpaka kituo cha treni.
Na mimi mwenyewe nimeshangaa. Wewe.
Mume wangu.
Ah, shemeji.
Aha.
Hata kupokea wageni mume wangu, mbona hivi umechoka choka asubuhi yote hii?
Aha.
Ah, mlamu naona sasa hivi kidogo no, umenenepa.
Eh?
Umenenepa.
Kimenenepa vipi? Mbona unaanza kunitathmini tena? Yaani ujua dakika 2 ushaniangalia juu mpaka chini bwana.
Unatoka kitambi.
Eh?
Unatoka kitambi.
Kawaida bwana. Ehe, karibu bwana.
Mume wangu, unamkumbuka?
Mm. Huyu hata taswira hiji.
Eh.
Mm.
Wenyewe kabisa. Huyu si mdogo wangu Kindeki huyu.
Ah! Ha ah. Ha. Huyu ndo Kindeki.
Ndio mimi Kindeki.
Wewe.
Ndio.
Ah, sasa hapa ndo naanza kumkumbuka kumbuka.
Ndio huyu siku ya harusi siku ile alifika mpaka kabinua keki ile katondo.
Ah, huyu ndo alibinukia keki yetu.
Ndio huyu huyu.
E, nane nane bwana, ulitutia hasara wewe. Lakini mambo ya furaha siku hiyo alikuwa amelewa sana bwana.
Anaikaeka huyu. Karibu, karibu ukae basi ndugu.
Oh.
Ah.
Ah.
Hiyo kitu hapa juu juu kidogo. Ndio maana.
Ngoja basi mimi niweke mambo sawa. Kindeki, karibu mdogo wangu sawa eh?
Ndio.
Jisikie uko nyumbani sawa?
Asante sana. Ndio.
Haya. Mume wangu nakuja.
Ah.
Kindeki.
Mambo good good.
Ndio bwana mfahamu bwana.
Ndio.
Karibu bwana. Karibu sana bwana.
Asante sana mlamu.
Ehe, kilichokuleta?
Ah, hii bwana mlamu nimeona huko nimeona nimechoka, au sio bwana? Nikaamua kuja kukutembelea mlamu wangu.
Ah.
Mm.
Ah.
Ndio.
Umeamua kuja kutitembelea.
Nimekuja kukutembelea.
Kwa hiyo barabara zimeisha kule za kutembea tembea.
Hamna, zijaisha, barabara zipo.
Mm.
Zipo tena nyingi.
Ah.
Lakini nimeamua kuja kukutembelea.
Siku nyingine mwe mnatuma message kuulizia hali ya maisha huko. Mm. Karibu sana bwana, umetikuta. Uzuri wako umetitembelea hapa. Ah, maisha hapa sio mazuri sana.
Ndio.
Mm. Kwa hiyo sasa umekuja kututembelea katika nanili shangazi kaja umebeba nini?
Nini ndefu wangu?
Mm.
Ile mimi nimebeba nguo tu.
Nani? Yeah. Kwa hiyo wewe umebeba nguo tu?
Ndio.
Kwa hiyo huku Dar es Salaam wewe utakula nguo zako na mawe au?
Ah, hamna.
Hmm.
Nimejitahidi tu kijijini napo, unajua sasa hivi mavuno mavuno hapa na vivuli vivuli.
Mm.
Mambo yamekuwa magumu kidogo, lakini ningewaletea.
Mm.
Ningewaletea vyakula vya kutosha.
Mlamu bwana, acheni kutembelea tembelea watu pasipokuwa na sababu. Unapotaka kumtembelea mtu muulize, bwana, iwe ndugu wangu nakutembelea kwako, una unga, una mchele, una sembe? Mimi tulitegemea wewe kama mgeni unayetoka kijijini, eh? Unayetoka kijijini ungekuja na maharagwe, ungekuja na mahindi, ungekuja na mtama, ungekuja na mpunga, ungekuja na choroko, ungekuja hata na bamia bamia, ngogwe na vitu vingine.
Ndio.
Hata umekuja mikono mitupu, nakupokeaje? Utakula vipi? Unakuja kuharibu bajeti, tunaharibiana bajeti mlamu.
Sikiliza mlamu.
Yaani umekuja kikautu sana.
Unao nini? Sema kikubwa zaidi shemeji kilichonileta mlamu.
Mm.
Sawa. Kama vile tulivyoongea kwenye simu, ukaniambia bwana mimi nikija huko au sio bwana?
Mm.
Utanipeleka sisi sehemu gani mnaita sisi Arabisi wapi? Mimi nikanyote viviungo.
Mm.
Mikono na mguu. Ndio hicho kikubwa kilichonileta.
Ah. Aha, sisi harabiti.
Ndio.
Ah. Mlamu bwana. Ujue sisi wanaume wa kisasa tunapotaka kuwa tinahitaji vitu huwa tinatoa ahadi nyingi sana. Zile ahadi usingezifikiria. Mimi siku ile nimekueleza, nimeelewa. Mimi hela ya kukupeleka CRBT wewe naipata wapi? Halafu isitoshe mimi nafahamu vizuri historia yako shemeji. Wewe ulikuwa uko vizuri tu. Sema wizi wako mafuta ya katika generator ndio akakusababisha hivi, mafuta katika transformer. Mimi nilisikia.
Hamna, ule ni upambanaji.
Upambanaji gani unapambanaje na umeme wewe? Umeona umepigwa shoti sasa. Sasa hivi umekuwa kama ngadu muda wote shemeji uko hivi mlango.
Aliyeparalyze katika wizi, yani muda wote anafikiria kukabaloba tu. Umenielewa? Sasa hivi hapo hata ikitokea ugomvi mikono vululu, wewe upige mikono vululu. Wewe unapiga mikono kikwapa. Wap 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 kama bata wanataka kupandana vile. Hata Mlamu, ngoja nikwambie. Hapa kweli umekuja kwangu na shughuli umetutembelea, lakini kwangu ni pakavu tia mchuzi. Maisha ya hapa ni magumu, dada yako mwenyewe anakula laka moja. Umenielewa?
Nakusikiliza Mlamu.
Hapo nye tinakaa na kufikiria tutalala wapi? Yaani mimi tutawezaje kujibana mimi na mke wangu tilale na wewe pamoja humu?
Yaani tuseme Mlamu wewe ndio unapokaa.
Eh bwana, hiki ndio kibanda ambacho kimepanga hapa na mke wangu tunaanza maisha.
Na ile nyumba unayoposti kwenye simu.
Unaona, kumbe ndio maana katika sherehe umebinuka sana ukijua mimi na jumba kubwa. Mlamu, ile ni picha katika simu. Ile mipango yangu ya kumnasa mdogo wenu. Hiki ndo kibanda changu. Hapa semeje, labda tikueleze tu ukweli. Wewe umekuja kuwazima jamvi kwenye msiba. Mimi hakuna cha kukupeleka CCRBT wala sisi NCCR. Hapa cha kukusaidia ni kupeleka kwa Mwamposa. Ukapakwe pakwe mafuta, ukanyage mafuta, hakuombe kwa kukutia mkono vichwani wa. Ukinyoka haya, usiponyoka komaa na mpindo wako,
Namsikiaga kwenye maredio Mwamposa, namsikiaga.
ndo utamuona sasa. Chengine pa kulala, mimi siwezi kulala kitanda kimoja wewe na dadako. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Cha kusaidia mimi na jirani yangu hapa ni Mchaga yule. Anafugaga fugaga nguruwe kwa kuna muda usiku huwa anawatoa wakanywa maji, muda wa kulala kunywa wa kwenda kunywa maji, tumia muda huo wa kusinzia, yaani sinzia dakika 5. Wakirudi toka rudi, usingizi mwingine utamalizia kesho kutwa.
Basi nipambanie, nipambanie mimi mradi nilale, nipambanie. Wajalisha kwa nguo.
Pengine banda hilo lipo, lakini banda mimi nalijua. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Utalala vizuri. Humu unawapangishaga masela. Wakitoka kula vitu vyao ndo wanalala. Kama utakomaa na masela, ila lazima ujiandae kila siku kununua nguo mpya, maana utalala una nguo, ukiamka huna nguo.
Ya. Mimi kweli shemeji.
Karibu sana bwana Mlamu.
Lakini ya Mlamu fanani napo kabisa kwenye umjeo.
Hata wewe ufanani, unakujaje bila taarifa? Mnani mke wangu? Mbona umeniletea kituko?
Mwamposa. Odi. Karibu. Asante. Wewe. Safi, karibu.